Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, sheria zilizopo bado kuna changamoto kubwa sana katika eneo hili, na ndiyo maana hata Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 kimeliona hili na kimeahidi kwamba kitaelekeza serikali. Kwenye ukurasa wake wa 145 inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuimarisha huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na matunzo kwa watoto. Kwa msingi huo, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, serikali haioni sasa ipo haja ya kurekebisha sheria zilizopo ili gharama ya matunzo ya watoto iendane na hali ya uchumi wa sasa na maisha ya sasa? Swali langu la pili, kwa kuwa vitendo vya masuala ya familia vimezidi kushamiri, je, serikali haioni sasa iko haja ya kuanzisha mahakama ya familia, yani family court, kama walivyofanya kwenye mahakama ya ardhi, ili masuala haya ya matunzo ya watoto yaweze kubebwa kwa uzito unaostahili na kupanua wigo wa haki? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaungana na Mheshimiwa mbunge kuwa kuna haja ya chombo maalum kitachokuwa kinashughulikia masuala ya familia. Ushauri wake tumeupokea Mheshimiwa Naibu Spika, na tutaufanyia kazi kulingana na sheria zilizopo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Neema, serikali iweke kiwango cha matunzo kitachozingatia hali ya uchumi ya sasa kwa gharamia matunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi kuwa huduma za matunzo ya watoto umetolewa kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019 kifungu cha 44 kifungu kidogo cha A na E. Sheria hii imeipa mamlaka mahakama kufanya maamuzi ya kuzingatia mambo yafuatayo: kuangalia kipato cha wazazi wote wawili, ulemavu wowote na uwezo wa kipato cha mzazi katika jukumu la kutunza mtoto, wajibu wa majukumu ya mzazi katika kutoa matunzo kulinganisha na majukumu ya kutoa matunzo kwa watoto, gharama za maisha katika eneo ambalo mtoto anaishi na haki nyingine za kisheria ambazo mtoto anahitaji kupatiwa. Asante Mheshimiwa.
Aya, kina mama kwenye swali hili tuwakilishwe na kina baba. Mheshimiwa Zakaria Isai, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali kupitia naibu waziri, tatizo hili la watoto kutelekezwa limekuwa kubwa sana kuzalisha watoto wa mitaani. Je, serikali haioni kuwa sasa ni wakati mwafaka wa kutazama upya sheria za kuzuia uwepo wa watoto wa mitaani kwa ajili ya wale wanaotelekeza watoto?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Isai kama ifuatavyo. Ni kweli serikali inatambua kwamba tatizo hili ni kubwa na tunakiri kwamba kuna haja ya kufanya kitu cha ziada hapa kuweza kulidhibiti. Na niseme kuelekea tarehe 16 mwezi wa 6 2021 tunapoenda kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, hili nalo tutaliangalia tuliwekeje. Asante.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa limeonekana tatizo hili la kuongezeka kwa watoto wa mitaani, na mimi siamini wanandoa kama wanaweza kutelekeza kulea watoto, ninaomba sasa kina mama wajaribu kupata elimu ama itolewe elimu zaidi, wapunguze na wao ile huruma ili kupunguza watoto wa mitaani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Na waziri, nadhani ule ulikuwa ni ushauri, serikali itoe elimu. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Changamoto ya wanawake kutelekezewa watoto imekuwa kubwa sana. Je, serikali haioni umuhimu wa kuleta mabadiliko ya sheria ya ustawi wa jamii bungeni ili iendane na hali halisi ya maisha ya sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaid Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa, swali ombi lako tumelipokea na tutalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria ziliyopo ili wanawake waweze kupata haki zao kikamilifu ambao wana.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Tunduma ni sehemu mojawapo ambayo tunapata changamoto sana ya kuwa na idadi kubwa ya watoto waliotelekezwa. Na mara nyingi watoto hao waliotelekezwa huwa wanakimbilia ofisi ya ustawi wa jamii. Wanapofika kule, ofisa wa ustawi wa jamii anapaswa kuwahudumia kwa huduma zote yule mtoto anazokuwa anahitaji mpaka atakapopata kituo cha kumpeleka. Lakini changamoto wanaoipata ni kwamba hawana pesa za kuwahudumia watoto hao. Je, ni lini serikali itakuja na fungu maalum kwa ajili ya maafisa ustawi wa jamii kuweza kuwahudumia watoto wao? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr.
Mheshimiwa Naibu
Dorothy Gwajima, majibu.
Spika, nimepokea swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mwandabila. Ni kweli serikali inatambua kwamba bado hatujawekeza vya kutosha kwenye eneo hilo kuwawezesha maafisa ustawi wa jamii wetu waweze kufanya kazi hizi. Naomba niahidi kwamba tutafanya tathmini tuone, ili kwenye kipindi kijacho cha bajeti tuweze kuanzisha namna gani ya kuwawezesha hawa maafisa ustawi wa jamii.
Na waheshimiwa wabunge wanawake chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Shirley Raymond, ni vizuri pengine na sisi tuchukue hatua kwenye mambo haya kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Hussein Amar. Lazima wanawake tuondokane na hii dhana ya mtu kubebeshwa mimba, kwa sababu yeye ndo anayebeba mimba. Kwa hivyo lazima sisi tuzungumze na wanawake watumie ule uwezo walionao, aidha ule wa ushawishi au wafanye hayo mambo ya kubeba mimba kwa watoto wanaoweza kuwalea hata kama huyo mwanaume hayupo. Lazima tufikie huko, kwa sababu tusiwe kila saa tunafikiri kwamba watoto kuwepo mtaani ni halali kwa sababu kuna mwanaume ameondoka kwenye maisha ya mwanamke. Hapana. Nadhani ni kazi yetu Mama Shirley Raymond, lazima hawa wanawake ambao wanatutegemea kule nje tuweke msingi mzuri. Watoto wetu wa kike hawataweza kufika sehemu kubwa hizi tunazozungumzia rais mwanamke sasa hivi. Hatuwezi kupata mwanamke rais kama tunafikiria watoto wa mitaani watajaa tu huko kwa sababu kuna wanaume wanakimbia majukumu yao. Kwa hiyo tuwafundishe vizuri wanawake wetu wafanye maamuzi sahihi